Kwa sasa kama kasa huyu bado tunaye majumbani, kwa sababu wengine wanasema bado yuko majumbani, tusimtumie tena. Kama tumempambia, hakikisheni kwamba mnakwenda kuchimba shimo, mnafukia, mkishakufukia kidishi mnakiosha, msikitumie kwa leo na kesho. Kwa wale ambao wanathibitisha kwamba bado yuko majumbani, msimtumie, kwa sababu athari tumeiona hii kwamba athari sasa hivi jumla ya watu 63 wamefikishwa hospitali, lakini katika hao baada ya kufanyiwa uchunguzi 34 ndio ambao walilazwa, lakini 29 walitolewa, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu, watu 6 wamefariki, ambapo mmoja hakuwahi kwenda hospitali, lakini watano walikufa katika hospitali ya wilaya MICHEWENI. Hadi sasa watu 6 wako pale wamelazwa na wanaendelea vizuri, na mtoto mdogo ambaye ni mmoja sasa hivi amepelekwa katika hospitali ya wilaya Wete kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Niwaombe wananchi, hili suala si mara ya kwanza kutokea, si mara ya kwanza kutokea. Na kama tunavyosema kwamba samaki ya jamii ya kasa tunasema kwamba kuna watu maalum ambao wanakuwa wanapewa hichi kitoweo, lakini na hata wale ambao si hawamo katika ile jumuiya ya kugaiwa, mimi nahisi kwamba mara hii kafika na maeneo mengine, au sio? Tujitahidi ndugu zangu. Athari niwaambie kwamba kufa watu 6 katika siku 3 ni hali ngumu kiserikali, na hatutaki tuendelee kuhesabu takwimu ya watu ambao wanaendelea kufariki. Tunachotaka ni kudhibiti ili kuona kwamba ugonjwa huu ambao umejitokeza, watu kuweza kulewa kwa ile sumu ambayo wamekula kile kitoweo cha kasa, wapelekwe hospitali. Kuna wengine bado tumewaficha majumbani, tuwapeleke. Na tunayo taarifa wengine wao wanasubiri mpaka waje wachukuliwe. Hamtokuja kuchukuliwa kwa nguvu. Tumekubaliana kwamba sasa hivi kila mmoja afanye shughuli zake, si ndio tulivyokubaliana jamani? Kwa hiyo ina maana kwamba athari ikitokea, ina maana mtashindwa kufanya shughuli zenu.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya. Yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa we.
Halo mpenzi.
Mke wangu, nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia zeko na zawa?
Nishawapigia lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo, Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.